Imeharibu familia. Shida ya mama na baba imeleta shida kwa familia. Familia inakuwa na problem wakati ndoa iko na shida. Kwa hivyo kitu ya kuchunga sana, kila mmoja anapaswa kuchunga ni makubaliano ya hawa watu wawili. Makubaliano ya hawa watu wangapi? Wawili. Sema amen. Weka mkono juu, sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kukubaliana. 2007 taifa letu la Kenya liliwaka moto. Niliona vita ambavyo sijawahi ona tangu nizaliwe. Nilitembea njiani napata mtu amepigwa risasi amelala hapo. Nilikuwa natembea nyakati napata mtu amepigwa risasi. Niliona moto, vitu vikiwaka moto ambavyo sijawahi ona. Niliona siku hiyo mali ikiwa haina maana, maana nashindwa hata nikikuwa nao zaidi naifanyia nini. Niliona hakuna maana. Kukawa na shida kwa sababu Raila na Kibaki walikuwa hawajakubaliana. Nataka uone hiyo alafu tuendelee. Pande hii wanasema hapana, tumekataa, sisi ndio tulishinda. Na pande hii Kibaki wanasema ni sisi tulishinda, ni sisi tumeshinda. Kila mtu akikatalia upande wake, moto itawaka. Kila mtu akikatalia upande wake, mambo haiwezi enda vizuri. Kofi Annan akakuja. Siku ya kwanza Kofi Annan ni nini alikuwa anatafuta? Hawa watu wawili wakubaliane. Peke yake, hakuna kitu kingine alikuwa anatafuta. Alikuwa anatafuta hao wakikubaliana, moto inaisha Kenya. Hao wakikubaliana, watu watakaa na amani. Hao wakikubaliana, barabara zitafunguliwa. Hao wakikubaliana, maendeleo itarudi. Wakavurugana, wakaongea, wanaongea, inatokezea hawajakubaliana, bado huku chini tunaendelea kugongana, bado tunaendelea kupigana. Tena jioni tunasikia wanasema wananchi, wacheni kupigana, wacheni kusumbuana. Huku wanasema hapana, kenye kitamaliza kusumbuana na kupigana ni makubaliano. Sudani inaendelea vita kwa sababu kuna watu hawajakubaliana. Syria kunaendelea vita kwa sababu kuna watu hawajakubaliana. Mataifa yote ambayo yako na vita ambayo ni ya kipindi kirefu, kenye kinatuma hiyo vita iendelee ni kwa sababu kuna watu wamekataa kukubaliana. Enda angalia utaona. Jioni moja, sijui ilikuwa saa 11 ama saa 12, sitawahi sahau. Nilikuwa natembea Uhuru Garden, ripoti zikafika eti Kibaki na Raila wamekubaliana. Walipokubaliana wakasalimiana. Waliposalimiana, kila moto mahali ilikuwa inawaka ilizima. Mahali popote barabara ilikuwa imefungwa ilifunguliwa. Chochote kilikuwa mbaya, kila kitu iliondolewa, kila kitu ikakuwa sawa, kwa sababu kuna watu walifanya nini? Walikubaliana. Ninaongelesha wanandoa, kuna nguvu katika kukubaliana. Mnaweza pendana lakini mkose kukubaliana. Mnaweza pendana lakini mkose kukubaliana. Nasema kuna nguvu katika kukubaliana. Inua mkono juu, mwambie Yesu nisaidie hapo. Mwambie Yesu nisaidie hapo. Nitoe mawaidha kadhaa kisha baadaye tuweze kuendelea. Kitabu cha Mwanzo. Hichi ndicho kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa ndoa. Sema mwanzo wa ndoa. Mambo yalianzia hapa, na ningelipenda watu wanisikilize kwa makini tena vizuri sana, na hii itakusaidia. Mwanzo 1:27 katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. So kila mara kwa nyumba, wakati bwana na bibi wanaitana mbwa, wanaitana ng'ombe, wanakuaga wanamkosea Mungu, kwa sababu Mungu aliumba wanadamu kwa mfano wake. Na angalia Mungu aliumba aje? Biblia inasema ya kwamba Mungu akaumba mtu. Mungu aliumba nani kwanza? Aliumba mtu. Biblia iseme aliumba mwanaume, Biblia iseme aliumba mwanamke. Biblia inasema aliumba mtu. Mwanamke ni mtu, watoto ni watu, sisi sote ni watu. Sasa Biblia inasema kwamba aliumba Mtu, akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu aliumba nani? Alimuumba mwanamume na mwanamke. Mungu hakusema tu mimi nimeumba wanadamu na Mungu akawaachilia hivyo. La hasha. Lakini Mungu anaenda kwa sababu kila kitu ambacho Mungu anafanya, anafanya kwa mpangilio. Mungu anamuumba mwanamume na anamuumba mwanamke. Biblia haituambia kwamba Mungu anaumba kijana, anaumba msichana, haituambii hiyo. Lakini Mungu anatuambia ameumba mwanamume na ameumba mwanamke. Hapa ndio tunataka kwenda zaidi tukisema ya kwamba ndoa sio ya vijana, ndoa sio ya wasichana, ndoa ni ya wanaume na wanawake. Umesema amen kimoyomoyo. Umesema amen kimoyomoyo. Marriage is not for boys and girls. Marriage ni ya men and women. So boys, tafadhalini chezeni mbali, wacha mchezo. Vijana wacheni mchezo. Wasichana wacheni mchezo. Biashara ya wasichana ni kulewa na wazazi wao. Biashara ya wasichana ni kusoma. Biashara ya wasichana ni kuendelea kukua. Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke. Uendelee. Biblia inasema ya kwamba aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabariki. Kitu cha kwanza Mungu alipofanya mwanamume na mwanamke, jambo la kwanza aliwafanyia, aliwabariki. Mwanaume amebarikiwa na mwanamke amebarikiwa. Hata kabla ya sisi kukubariki, umebarikiwa. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Kabla ya sisi kukubariki, umebarikiwa na baraka za kimaumbile. Umebarikiwa na baraka za kimaumbile. Huyu ni mama yangu, tafadhali apatiwe nafasi huku mbele. Excuse me. No. Excuse me. Patiwe nafasi huku mbele. Patiwe nafasi. Shida ya kuinuliwa ndio hii. Shida ya kuinuliwa ndio hiyo. Shida ya kuwa baraka kwa watu wengi ndio hiyo. Wewe kaa huko. Taki laana hapa. Nataka tubarikiwe. Tumpatie huyu mtu wa Mungu, mama wa Mungu wa baraka sana. Makofi mazuri. Tuwekee viti tafadhali hapa katika jina la Yesu. Huyu mama amekuwa na mimi tangu nikiwa katoto kadogo sana. So ni vizuri kuheshimu waliokutangulia bwana. Amen. Karibuni sana. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawabariki. Sikiliza, mimi naamini ya kwamba tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Ndongo umebarikiwa, Linet umebarikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akawabariki. Jambo la pili, Mungu akawaambia. Kama kuna mtu anapaswa kusikilizwa kwa ndoa, anaitwa Mungu. Maana mtu wa kwanza kuongea, mtu wa kwanza kufanya jambo juu ya mwanaume na mwanamke anaitwa Mungu. Tuachane na mitindo ambayo imekuja sasa, tuachane na katiba ambazo zinakuja kubadilisha mambo, tuachane na vile watu wanasema ndoa inapaswa kukua. Kama kuna mtu tunapaswa kumsikiliza juu ya ndoa ni Mungu, maana alipoumba mwanadamu akaumba mwanaume, akaumba mwanamke, akawabariki. Alipowabariki akawaambia, akawaongelesha. Kama kuna mtu unapaswa kwenda kuongea na yeye anayejua mambo ya ndoa, anaitwa mwenye ndoa ambaye ni Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba akawaambia, Hakumwambia.